Naam, katika mwendelezo wa updates za kimichezo, katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nchini na taarifa ambazo zinashika kasi na of course kuteke headlines ni taarifa za usajili wa moja kati ya nyota ambao wanakipiga pale katika club moja ya pale nchini Ivory Coast, na izungumzia ASEC Mimosas. Huyu ni striker wa boli kweli kweli, kama ambavyo unamuona kwenye hii picha, kama ambavyo unamuona hapo katika screen, na hapa Ramazani Mbwaduke anatuelezea of course quality alionayo mchezaji huyu, anatuelezea upekee alionao mchezaji huyu, anatuelezea pia namna ambavyo huyu mchezaji anafunga magoli ya aina gani na ni mchezaji wa aina gani katika ligi ile pale ya Ivory Coast, na of course ni mchezaji ambaye amepita katika vilabu vingapi, ana profile gani. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, ni mzaliwa wa Ghana ambaye amecheza katika vilabu vikubwa vyote pale nchini Ghana, na hivi sasa tunavyozungumza anaitumikia moja kati ya klabu bora pale na ni klabu kubwa kwa upande wa na hii ni ASEC Mimosas. Of course hakuna ambaye ifahamu ASEC Mimosas ni klabu ya aina gani. Ni klabu kubwa of course, inafanya vizuri katika michuano hiyo ya CAF Champions League na ni moja kati ya timu ambazo zimemaliza zikiwa juu pale ya kundi ikiongoza kundi, na huyu ndio mchezaji ambaye anahudumu katika klabu hiyo, na of course Young Africans imebisha hodi katika viunga vile vya ASEC Mimosas ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huduma ya mshambuliaji huyu, wanaweza wakapata huduma ya mchezaji huyu nyota wa kikosi hicho, na ni raia wa Ghana kama ambavyo nimekuelezea hapo awali, na of course inasemekana ya kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatoka familia moja na mchezaji wa zamani nyota wa kikosi cha Ghana ambaye ni mfungaji wa timu ya taifa muda wote katika kikosi kile cha Ghana. Of course na ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni pendwa sana na wametengeneza historia njema katika soka la Afrika. Of course ni mchezaji ambaye ana profile kubwa na uwezo mkubwa, ameonyesha uwezo katika michuano kadhaa ambayo ameshiriki, na ni mchezaji ambaye unaweza kuzungumza katika daraja lake la wafungaji katika maybe tukikompare na wafungaji ambao waliopo katika soka la Tanzania, basi hapana shaka ni ngumu sana kumfananisha naye, na ni ngumu kumfananisha naye kwa sababu pia ameshawahi kucheza Ufaransa, amecheza pia Ujerumani, amecheza pia Sweden, amecheza Poland, na hivi sasa ni kama anamalizia safari yake ya soka akiwa pale ASEC Mimosas, lakini no doubt ni mchezaji mzuri ambaye pengine Young Africans wakibahatika kuinasa saini yake atakuja kuwa msaada mkubwa sana katika michezo au michuano ya hapo mbeleni. Na of course ni kitu kizuri kuwa na mchezaji ambaye ana profile kubwa. Kwanza inaleta status katika club, lakini pia mvuto wa wachezaji wengi ambao wanatamani kujifunza, basi pia wanaweza kujifunza lifestyle ya watu ambao wameishi katika vilabu vikubwa katika mataifa makubwa huko duniani. Na kimsingi ni katika kuelezea yale ambayo anayo huyu mshambuliaji, ama tunajaribu kudadavua profile ya mchezaji huyu mpya ambaye anataraji kutoa pale maeneo.